Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa nafasi ili tukaje tukajadiliane mambo ambayo tunaendelea kujadiliana kwa robo nzima. Tunataka kujadiliana mambo yanayohusu masomo ama somo la Kristo kama linavyopatikana katika maandiko. Leo hii tunamwangalia Kristo mwenyewe kama mkufunzi mkuu wa ajabu ambaye amefunza mambo ambayo wengi tu wameyasoma hawakuelewa. Unajua Biblia inasema kwamba kama mambo yote aliyosema yangeandikwa chini na mambo yote aliyofanya yangeandikwa chini, hakuna vitabu duniani vingeshika vitu hivyo vyote, na maana vitabu vingejaa dunia nzima.
Hamna vitabu.
Lakini leo tunaangazia Yesu kama mwalimu ama mkufunzi. Na mwalimu wetu tunaomba mwanzo utufungulie kwa ombi, alafu ndio niweze kuwakaribisha.
Asante, hebu tupate ombi. Muumba wa mbingu na nchi, tunakuja mbele zako wakati huu. Tunakuomba Baba uwe kielelezo, ukuwe mwalimu wetu. Baba, tunapoendelea kuchambua neno hili, Baba tunakuomba uweze kutufundisha sisi zote pamoja na msikilizaji. Baba, ili ni ombi letu, ni katika Kristo tumeomba na kuamini.
Amen. Asante. Aliyetuletea ombi ni mwalimu wetu Jones Keter.
Mpenzi mtazamaji, ujambo?
Huwa tunamuita mtu mfupi, lakini ako na maneno ya ajabu Mungu amemjalia.
Asante.
Pia tunaye mwalimu wetu Limbukeni, yani mgeni wetu siku ya leo, nafikiri siku yake ya mbele, na tungependa kumkaribisha mwalimu wetu Eric Ongaga. Karibu mwalimu kwenye kipindi.
Nashukuru kwa nafasi mpenzi mtazamaji, karibu kwa ajili ya kipindi chako pendwa cha mwanafunzi wa Biblia.
Asante. Mwalimu wetu Eric anatoka maeneo ya nini ya Ngong.
Ngong.
Ngong kule juu. Ngong ni Rift Valley, sio?
Kwa mlima.
Ngong ni si Nairobi, ni Kajiado.
Si Nairobi. Msitudanganye ati mnaishi Nairobi. Mnaishi ni Rift Valley.
Kweli ya
Asante. Ni kama huyu jamaa anatoka Kitengela.
Kitengela.
Kitengela ni Rift Valley. Nyinyi hamuishi Nairobi.
Ni ukweli wa mambo.
Tumekubali.
Msikubali danganya watu wa nyumbani ati tunatoka Nairobi.
La hasha.
Mko Rift.
Tunapita tu.
Unapita. Asante walimu. Nafikiri tu kwa mwanafunzi nani mtazamaji apate kuelewa kwamba tunapoongea juu ya masomo, unajua masomo yanahitaji mwalimu. Na nafikiri somo letu kuu lote linaongea juu ya masomo, sio? Sasa tunamuona mwalimu mkuu wetu ambaye ndiye ametupa mfano na ndiye kielelezo chetu katika hali hii ya kufunza. Na pengine tu mwalimu Keter upate kutupa mwelekeo. Je, tunapoangalia neno hili Yesu kama the master teacher ama headmaster kama tunapomwangalia katika mazingira hayo, je, linaonekana vipi na ni kitu kipi tunaenda kukichunguza katika maandiko ya siku ya leo?
Asante, asante. Yesu lengo lake kuja kama mwanadamu katika dunia hii ni kufunua yule ambaye asiyeonekana, ambaye ni Baba.
Kweli.
Na huyu Yesu analeta mambo kutokana na tabia yake, jinsi vile anatembea, jinsi vile anaishi na watu alipokuwa katika hii dunia, anaonyesha upendo wa yule ambaye alimtuma.
Kweli.
Namba ya pili ni kwamba tutazingatia pia kuangalia yale mambo ambayo yalitoka katika kinywa cha mwalimu huyu. Manake sisi zote ni wanafunzi ambaye ni wanafunzi wake.
Kweli.
Basi tunazingatia yale mambo ambaye mwalimu huyu atakuwa anatoa katika kinywa chake. Naam.
Amina. Asante. Nafikiri ametoa utangulizi mzuri. Sasa mwalimu Eriko, tunakuta kwamba Yes, Baba anamtuma mwana. Nafikiri hilo tunaelewa kwamba Baba anamtuma mwana. Je, huyu mwana anapokuja anamfunua vipi Baba? Ni katika njia gani ama hali gani tunapomwangalia mwana tunasema hakika alimfunua Baba, ama tulipata kumwelewa Baba kwa kumwona mwana?
Asante kwa swali. Kwa njia kipekee sana ningependa kutoa maelezo ni kwa namna gani Kristo aliweza kumfunua Baba. Hivyo basi tofauti na ilivyokuwa hapo awali, unajua katika vitabu vile vya Agano la Kale unapata kwamba watu walipata kumwelewa Baba visivyo. Lakini unapoendelea kuchunguza katika maandiko unagundua kwamba Kristo alimfunua Baba kama Mungu mwenye upendo.
Sasa ukisema walikuwa wanamuelewa Baba visivyo, huyu Baba alikuwa anaeleweka vipi?
Basi walikuwa wanamuelewa kama Mungu mwenye wivu, Tena alikuwa anamuelewa kama mwenye hasira. Hasa hivyo ndivyo alivyokuwa anamuelewa katika vitabu vile vya Agano la Kale.
Kweli. La Kale ndio.
Lakini Kristo anapokuja, ambapo watu wanadhania kwamba ameonekana katika Agano Jipya, ambapo sio kweli. Kristo alikuwa amefunuliwa hata katika Agano lile la Kale. Unapata kwamba anafunua Mungu kama Mungu mwenye upendo.
Ndio.
Ni kwa namna gani Mungu anaonekana kuwa Mungu mwenye upendo? Mwenyewe anamtuma mwanaye wa kipekee ambaye ni Yesu Kristo. Lengo na kusudi ni kukomboa ulimwengu.
Ulimwengu. Amina. Mwalimu Jonas, najua kuna maneno nataka kuongeza katika sehemu hiyo kwamba Yesu alimfunua, revealing the Father.
Naam, naam.
Endelea mwalimu.
Asante. Unapoangalia mpenzi mtazamaji, ni kwamba Yesu kwanza pale mwanzo alipozaliwa, akionekana yeye ni mtoto mdogo ambaye hata hajaweza kufanya jambo lolote, ilikuwa imetabiriwa Mungu Baba kupitia manabii, ilikuwa imeanakiliwa katika vitabu vya Isaia, vya Ezekieli, hata vya Zaburi kwamba huyu atazaliwa ambaye ni mwana wa Mungu.
Kweli. Kweli.
Atazaliwa kama mwanadamu.
Ndio.
Pale pale alipozaliwa kuna wazee ambao walikuwa pale hekaluni, kina Simeoni, na walipomuona huyu ambaye amezaliwa wakamtukuza Mungu.
Amina.
Na hata wale ambao walikuwa wakichunga kondoo ambaye ni na wote walipokuja kuangalia Yesu, na wale pia wenye walitoka mashariki, wale wenye hekima, wale wazee wenye hekima walipokuja pia nao walikuja wakashuhudia Yesu.
Mamajusi.
Na waliposhuhudia Yesu amezaliwa wakamsujudu Yesu huyu akiwa mtoto mdogo.
Ndio.
Kumaanisha kwamba hao walikuwa wamefunuliwa kuhusu huyu Yesu kwamba Mungu anafaa kuabudiwa.
Kweli.
Na Yesu huyu alipokuwa sasa ameanza kuwa kijana, hata pale nyumbani katika familia ile ndogo ya Yosefu, Yusufu na Maria, huyu alionekana kijana bila shida, akawa anamsaidia babake katika hali ya useremala.
Ya Yusufu, Ndio. Kukata mbao.
Na alipofikia umri wa kuweza sasa kujiexpress, alienda hekaluni na akaanza kufanya mambo ya Mungu. Na unapoangalia yale tabia ya Yesu Kristo kuanzia utotoni mpaka yale miaka ambaye alikuja akasulubiwa, mambo yake yote ilikuwa inamuhusu Mungu.
Ndio.
Kama ni kwa matendo yale ambayo alitenda, ilikuwa kusudi ya kuweza kuokoa mwanadamu, kumsaidia mwanadamu, kumpenda mwanadamu.
Kweli.
Angalia kwa mfano, wakati divai ilikuwa imeisha kwa ile sherehe, Unajua wazee pale na vijana na kina mama walikuwa wamestuka, sasa sherehe itakuwa vipi?
Yohana 2.
Yesu kwa sababu ya upendo wa Baba akafanya ile miujiza ya kwanza, akaweza kubadilisha maji ikakuwa ni divai nzuri ambayo ya kupendeza mpaka mpya.
Ndio. Kukata yakawa divai. Mpya.
Hata akaulizwa kwa kabisa.
Ya tukisema mpya tunamaanisha juice. Endelea mwalimu.
Sasa tunaangalia baada ya hiyo, tukaangalia Yesu akiponya vipofu, wala ambao hata walikuwa wameshikwa na mapepo. Ikawa Yesu anakuja kusaidia watu kutoka katika ile minyororo ya dhambi na hata ya magonjwa na mambo mengi.
Kweli. Hayo mambo unayasema mwalimu, hiyo ndio nia ya Mungu Baba.
Naam. Kabisa. Manake Mungu Baba anatarajia kwamba tutoke katika ile minyororo ya dhambi. Manake dhambi inaleta magonjwa, dhambi inaleta mauti.
Kweli.
Kwanza alishughulikia mambo ya magonjwa, baadaye akashughulikia mambo ya mauti. Ile mauti ambayo tulipata pale mwanzo baada ya kuangukia dhambi, hiyo ndio Yesu alikuja akaiondoa. Na hiyo ndio jambo ambalo tutaiangalia katika lesoni hii. Ni nzito sana mwalimu.
Aha, asante mwalimu. Kuna maneno mengine pia ambayo ama mambo mengine nyanja tofauti ambazo tunaweza sema Yesu alizishughulikia. Nafikiri unaweza pata kuzitaja.
Asante kwa nafasi tena. Ningependa kusema kwamba Kristo alipokuja, kama Mwalimu Ketere alivyotangulia kusema, alikuja kumfunua Mungu zaidi, na alichokifanya kikuwa kinyume pamoja na aliyemtuma.
Ndio.
Basi mambo mengine alikuja kuyashughulikia ni unaposoma kitabu kile cha Kutoka sura yake ni 25 na aya yake ni ya 8, unapata ujumbe wa hekalu.
Anasema mnijengee hekalu ili nipate kuishi pamoja nanyi.
Asante.
Na unapoona ni kwa namna gani dhabihu zilizokuwa zinatolewa pale, unapata kwamba watu walikuwa wanaamini kwamba wataokolewa kwa mfano kupitia kwa damu ya wanyama na mambo mengine kama hayo.
Kweli.
Lakini unaposoma kitabu kile cha Yohana sura yake ni ya kwanza na haya yake ni 29, nasema kwamba tazama huyu ndiye mwana kondoo anayechukua
Ndio. Tazama.
Chukua dhambi za ulimwengu.
dhambi za nini? Za ulimwengu. Kwa hivyo Kristo akaja kuondoa dhabihu zilizokuwa zinatolewa za wanyama na vitu vingine kama hivyo, lakini sasa yeye akawa ni mwana kondoo tena ni wa Mungu, tofauti na wana kondoo ambao wewe ungeleta kama mchungaji stati kwa mfano, lakini alileta, yani alikuwa ni mwana kondoo tena wa nani?
Wa Mungu.
Wa Mungu. Jambo la kwanza hilo.
Mwalimu, hapo hapo kuna utamu hapo.
Asante.
Mwanakondoo wa Mungu, tofauti ya mwanakondoo wa Mungu na wanakondoo wetu.
Asante.
Ulikuwa umeitaja. Muhimu sana.
Ni muhimu sana tupate kuelewa hilo jambo, tofauti kati ya mwana kondoo wa Mungu na wana kondoo wa kwetu sisi.
Wale tulikuwa tuwachinja sisi.
Sasa tunaweza kuleta, ni vyema tuweze kuanza kumwangalia anayefahamika kama Abrahamu.
Kweli.
Mnakumbuka kisa kile cha Abrahamu katika kitabu kile cha Mwanzo, alipokuwa pamoja, asante mtumishi, alipokuwa pale wakielekea na mwanaye, na walikuwa kwa ajili ya kutoa nini?
Mwanzo 22.
Kafara.
Kafara. Wanapoendelea wakiwa pale safarini, mtoto anauliza, jamani, naona kuni, lakini wapi
Mtoto anauliza.
Naona kisu.
mwana kondoo? Kisu nakiona ndio, na moto utawasha, hamna tabu, lakini wapi huyu mwana kondoo?
Ndio. Mwana kondoo.
Mwana kondoo.
Babaka alimjibu nini? Alisema kwamba Mungu mwenyewe atafanya nini?
Mungu ata
Atatoa mwana kondoo. Sasa nije katika swali, tofauti kati ya wana kondoo na yani wa kwetu naweza kuleta mimi na anayeweza kumtoa nani? Mungu. Kumbuka kama tungeendelea kutoa ile yani wale kondoo, unaweza jiuliza maswali kadha wa kadha. Kwa mfano, ungekuwa umewatoa ngapi na dhambi nazoendelea kuzitoa kwa sasa hivi, ungekuwa umewatoa ngapi?
Kwa saa hii. Wangeisha.
Wangeisha. Hasa Kristo alipokuja alikuja kumaliza shughuli kama hiyo. Inamaanisha nini? Mungu mwenyewe ndiye aliyemtoa. Kwa hivyo sasa hapa hautaweza kuhesabiwa haki labda kupitia kwa kondoo wako uliokuwa unawatoa ama kwa matendo ya kwako kama Waefeso pale 2 na 5 na 8 inavyosema, lakini utakachokipata ni nini?
Ama kwa matendo. Ndio.
Ni kwamba ni kupitia kwa Kristo pekee, damu yake, mwana wa kondoo, unaweza kupata kukombolewa. Yaani kwa lugha ya kueleweka mwalimu, ni kwamba hawezi kukombolewa na matendo yako.
Amina, amina.
Amina.
Unajua anavyosema kwamba baada ya huyu kijana kusema na kondoo, mwana kondoo yuko wapi?
Yu wapi?
Ndio swali liliulizwa na wana wa Israeli karne hizo zote. Ndipo Yohana alipomwona swali likajibika.
Akasema tazama.
Swali likajibika, tazama ule mwana kondoo ambaye tumengoja karne hizo zote ndio huyo sasa.
Akasema Ndio huyu anabeba dhambi za ulimwengu.
Asante.
Mambo matamu sana. Mwalimu Keter, tunakuta kwamba sisi na Baba tulikuwa tumefarakana.
Naam.
Unaona?
Kabisa.
Najua tutaongea juu ya jambo hilo. Lakini tunaona kwamba katika jambo hili ama katika kazi hii ya Yesu kumfunua Baba, ulivyosema kwamba Yesu amekuja kutuokoa, kwamba Baba hasira yake ili isimwagike kwetu, kwa sababu mwenye dhambi lazima ataonja hasira. Yesu akaja kufunika. Akaja kufunika. Lakini kuna kitu watu kinasemekana hapa. Kama Yesu anamfunua Baba na Yesu ni mwana, sasa itakuwa vipi? Kwani hatuelewi Yesu ni mwana ama ni Baba?
Asante mwalimu. Unaposoma Waebrania 1 mstari wake ni wa 3, na ningependa tuweze kusoma, lakini tu kwa muktasari ni kwamba katika kimombo inasema that Jesus is the express image of the Father.
Ndio. Of God.
Wacha turudi pale nyuma tulipokuwa tunaumbwa, wakati tulipokuwa ndani ya Adamu.
Ndio.
Yes, Mungu Baba akasema kwamba na tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu.
Kwa mfano wetu.
Pale katika Garden of Eden ni kwamba mwanadamu ambaye alikuwa ameumbwa alikuwa ni mfano wa Mungu.
Ndio.
Lakini baada ya kuangukia dhambi iweze kueleweka kwamba tulipoteza ile umbo ama ile mfano ya kukaa kama Mungu. Na basi Yesu huyu anapoletwa wakati huu na Mungu Baba ni kwamba aweze kurejesha ile umbo ambayo ilikuwa imepotea, ambayo ilinyang'anywa na dhambi.
Kweli.
Tabia ile ambayo tulikuwa nayo mwanzo ilikuwa tabia kama ya Mungu. Ndio maana yake tulikuwa tumeumbwa kwa mfano wa Mungu. Maana yake tabia yetu na Mungu ilikuwa inafanana.
Kweli.
Yani ni tabia ya upendo, tabia ya kuweza, yani tabia ambaye ni Yani haina dhambi, haina dosari.
Kweli. Mm.
Kwake Mungu tulikuwa perfect. Yesu huyu ndio sasa anaweza kurestore ama anaweza kutuleta katika ile image ambayo tulipoteza. Na unapoangalia katika Waebrania hiyo 1:3 inasema kwamba Yesu huyu ndio mfano wa Baba kamili.
Mhm.
Yaani hata sisi unapoangalia, unapozaa kijana, unaona kijana anakuwa na umbo kama la baba, anafanana na baba, hata sura yake, taswira wanapoona wanasema huyu ni wa huko.
Mm. Mm. Okay. Aha.
Hata bila kuuliza huyu we ni nani, wanasema huyu najua baba yake, huyu ni wa ile familia, kwa sababu kuna mambo inaonekana katika umbo la huyu mtu kwamba ni ya pale.
Mm. Hii masikio ni ya aha. Ah. Kweli.
Basi Yesu anapoletwa katika ulimwengu kama mwanadamu, si ati kwamba Yesu hakuweko, alikuweko, lakini kwa sababu ya upendo wa Baba akafanywa kuwa mwanadamu ili aweze kutukomboa, aweze kuturejesha turudi katika ile umbo.
Kweli.
Ataturejesha vipi?
Aha. Mhm.
Kwa dakika tu kidogo mwalimu, ni kwamba ile mambo ambaye mwalimu alikuwa anasema kwamba ile kafara, sasa Yesu mwenyewe inabidi hawe mwanadamu ili anapotolewa kafara, damu hii ambaye haijafanya dhambi, ingawaje ana mwili wa dhambi, hiyo damu ndio itakuwa ni damu bila hatia yoyote.
Ndio. Ndio. Lakini hakuwa na mwili wa dhambi.
Na hiyo ndio itaweza, alizaliwa mtakatifu, na hiyo ndio itaweza kuondoa dhambi za wanadamu.
Alizaliwa mtakatifu, ndio. Dhambi za watu. Mm-hmm. Wow. Kuna aya ya Matendo ya Mitume, alafu tutasoma hiyo Ibrania. Nafikiri tuanze na hiyo Ibrania 1 3, alafu usome mstari wa 8.
Waebrania 1:3, mwalimu, hivi ndivyo. Asante. 1:3 na mstari wa 8 inasema hivi: yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake na chapa ya nafsi yake, akivichukua vyote kwa amri ya uweza wake, akiisha kufanya utakaso wa dhambi, aliketi mkono wa kuume wa ukuu huko juu.
Mm.
8 mwalimu inasema
Inasema Baba bado anaongea.
nasema lakini kwa habari za mwana asema,
Asema
Anasema nini?
kiti chako cha enzi Mungu ni cha milele na milele, na fimbo ya ufalme wako ni fimbo ya adili.
Mm. Amina. Unakuta katika kitabu cha Matendo ya Mitume 20:28, ili tuunganishe yote, nasema jitunzeni nafsi zenu na lile kundi lote nalo ambalo Roho Mtakatifu amewaweka ninyi kuwa waangalizi ndani yake, mpate kulisha kanisa la Mungu, sikia, alilolinunua kwa damu yake mwenyewe.
mwenyewe.
Sasa inasema kama Baba alinunua kanisa kwa damu yake mwenyewe,
Yake mwenyewe.
Yake mwenyewe.
kumaanisha Yesu kufa, yani unaona vile inashikana.
Kabisa.
Ndio maana Mungu mwenyewe anamuita Yesu, anamuita Yesu Mungu, anamuita Mungu pia.
Mwana.
Sasa ndio tunaona kwamba walimu, kwamba jambo hili jambo kuu sana, na tumeona kwamba huyu Yesu kweli katika uwepo wake tulimuona Baba. Ya kuna siku moja jamaa moja anaitwa nani, Filipo, anamuuliza tuonyeshe Baba yatosha. Akapewa majibu.
Kweli.
Na akapewa majibu.
Kwamba tumekaa na wewe siku zote.
Alipewa majibu kwamba mwalimu, kwa kipindi chochote tumekuwa pamoja nawe, yaani ina maana
Na
Haukunielewa.
hujamuona ama
Haukunielewa wewe ama hukuniona. Na tunaona huyu kwamba hapo mwanzo palikuwa na nini? Na neno,
na neno.
Neno.
Yohana 1. Nalo neno lilikuwa na Mungu, nalo neno lilikuwa Mungu.
Alikuwa kwa Mungu, na hiyo neno alikuwa Mungu.
Asante.
14 nasema kwamba neno hilo likafanyika mwili.
Ilifanyika.
Likafanyika mwili.
Alafu si kufanyika tu, hata tukaona. Unajua maana kwamba
Asante.
Na tukashuhudia.
tukapata ushahidi kwamba kweli tunamuona neno ambalo limefanyika
Kweli.
Kabisa.
mwili.
Amina.
Sasa katika mambo yote Kristo ameyafanya walimu, tunakuta kwamba ukweli ni kwamba upendo wa Mungu Baba umedhihirika katika Mwana, na matendo aliyatenda yakaonyesha wazi kwamba sisi ni wana wake tutakaomkubali.
Kabisa.
Amina.
Ndio maana tuna huu ujasiri wa kutaka kusema, kwa kuwa tunajua pana sisi tuliokolewa na damu ya thamani ambayo ndimi za watu haziwezi tamka.
Kweli.
Kabisa.
Haziwezi tamka. Mwalimu, pengine kabla tuende sehemu inayofuata, kuna jambo tu pengine nilikuwa nataka pia mligusie kidogo kwamba kuna hii sehemu ya kusema kwamba yeye anakuja kutuingiza katika ufalme, katika ufalme wa Mungu. Sasa huu ufalme tunaupata leo, huu ufalme tunaishi leo kama tumemkubali, ama huu ufalme ni baadaye? Jambo hilo haswa Mwalimu Eriko.
Asante. Kwanza ni vyema tupate kutambua ufalme wake unakuwa wa namna gani.
Kweli. Mm.
Unaposoma kitabu kile cha Zaburi sura yake ni ya 90 na 90 na sio 90, 89 na aya yake ni ya 13 na 14 pale unapata kwamba kwanza ufalme wake ni wa namna gani.
Ndio.
Nasema kwamba kweli na haki zinadhihirika katika ufalme wake.
Wake.
Yaani tofauti na falme ambazo zimekuwepo.
Kweli.
Angalia kitabu cha Danieli, falme ambazo zimekuwepo, kitabu kile cha Danieli. Kulikuwa pale na ufalme ule wa Babeli, nisitaje zote, lakini unajua falme zote hizo.
Nebukadnezar.
Hasa tofauti na kwamba ufalme wa Mwenyezi Mungu ambao Kristo anakuja kutangaza kwetu ni kwamba ni ufalme ambao unaongozwa na kweli na nini?
Na haki.
Na haki. Ndiposa anasema kwamba sasa ikiwa kweli ndiyo inaongoza ufalme wake, kuna haja ya kuifahamu hii kweli.
Ndio.
Na hii kweli inapatikana Yohana 17:17 na inasema kwamba watakase katika kweli, mtumishi.
Uwatakase kwa ile kweli. Na
Asanti, na neno lako ndilo nini?
Ndio
Kweli.
ndilo kweli.
kweli.
Tena unapoenda Zaburi 119 na aya yake ni 142 vile vile nasema kwamba amri ama sheria zake ndizo nini?
Amri yako.
Kweli. Na ishi pala naendelea kueleza kweli. Unaposoma tena kitabu kile cha Yohana inakuwa ni 14 na aya yake ni ya 6 naamini.
Mimi.
Nasema kwamba mimi ndimi njia, ukweli na
Kweli.
Kweli na uzima.
nini? Na uzima. Lakini swali lako lilikuwa ni je, ufalume ni ufalume ujao ama nawaletea ufalume?
Kwa sababu alisema nawaletea ufalme. Kumbe hiyo pia ndio ilikuwa kitu kimoja alituletea.
Ya kitu kimoja alichotuletea, yaani kwamba kupitia kwa Kristo naelewa ufalume wa nani?
Kabisa.
Wa Mungu.
Wa Mungu. Ningependa kujibu kwa namna hiyo.
Amina.
Asante.
Najua alisema kwamba nyinyi si wapitaji tena.
Hapana,
Efeso 2:19 kwamba nyinyi ni wenyeji
ni wenyeji.
Kabisa.
pamoja na watakatifu.
Asante.
Mmejengwa kwa misingi ya nani?
Misingi ya mitume na
Ya
Ya mitume na
manabii.
manabii na mitume
manabii, na Yesu Kristo mwenyewe ndiye
Asante.
ndio ile
Ndio
jiwe kuu la
ya
jiwe la
pembeni.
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 Asante sana Mwalimu Keter.
Naam.
Tunamwona kwamba kuna nia ya Kristo, the mind of Christ.
Of Christ.
Hii nia ya Kristo haswa tuielewe vipi mwalimu wetu?
Naam. Mambo haya yalinakiliwa katika kitabu cha Wafilipi. Unaposoma Wafilipi 2 kuanzia 1 mpaka 4 na kuendelea, unapata kwamba unajua pale kuna wale ambao walikuwa wanakaa katika ile kanisa ya Wafilipi, na inakaa kana kwamba hawakuwa wamemuelewa huyu Yesu ni nani.
Ndio.
Juu Paulo sasa anaweka msingi ambaye ni dhabihu kuhusu Yesu ni nani. Na anaweka kwamba nyinyi muweze kuelewa kwamba huyu Yesu ambaye tunaongelelea alikuwepo kabla ya misingi ya dunia na hata ya mbinguni.
Kweli. Walikuwepo.
Huyu Yesu alikuweko, na kupitia yeye ndio aliumba vyote, na akaweza kuwaletea mpaka sasa yeye ndiye ambaye anaokoa kutokana na dhambi. Sasa Paulo amemweka Yesu katika muktadha ambao unafaa, kwamba Yesu huyu ndio hili wewe mwanadamu ambaye unaishi katika dhambi uokolewe, unafaa kuweza kumjua huyu Yesu na kuweza kumpokea Yesu na kuweza kumwamini. Utakapofanya mambo haya ni kwamba sasa huyu Yesu atakuwa amefanya yale ambayo inatakikana mioyoni mwetu. Atakuwa ametusafisha kutokana na dhambi na tutakuwa tumekuwa redeemed ama tumepokolewa sasa kutokana na dhambi tuingie katika Baba.
Kombolewa.
Na ili kuongezea ni kwamba Yesu huyu, wale ambao walikuwa pale Filipi hawakuwa wanaelewa katika kimombo mambo ya incarnation. Yesu huyu alifanyikaje mwili?
Mwili.
Kwanza, yani huyu Yesu unajua alikuwa anaonekana tu kama mwana wa Daudi.
Mtu wa kawaida.
Mwana wa Yosefu. Mtu wa kawaida anatembea, anajikwaa, hata anashikwa na vumbi. Lakini katika ile kuweza kumwelewa Yesu kabisa, ingawaje alikuja katika hiyo hali ya unyenyekevu, Yesu huyu ndiye Mwokozi wa kila mtu katika dunia. Na Yesu kufanyika mwili njo sasa tunaweza sema ni somo kubwa sana hili, na hiyo tutakapokuwa tumeelewa ni kwamba tutakuwa tumeelewa yale ambayo yako katika ni ngumu sana lakini
Hatuwezi elewa hiyo. Biblia inasema, ukisoma Roho ya Unabii inasema hilo ndio jambo tutakuwa tunajaribu kuelewa tukiwa
kuelewa
Kuelewa.
mbinguni.
kabisa.
Amina.
Itachukua miaka na mikaka kulipata kulielewa.
Kweli kupata kulielewa.
Mwalimu, sijui kama ulikuwa umaliza, nisiwe nimekunyongea ukaenda kunitangaza huko nje.
Asante. Sitakutangaza.
Asante. Sasa nafikiri kuna vitu walimu, unajua karibu tuende mapumziko, lakini kuna mambo ambayo tayari tumeyasema, lakini katika kuelewa nia ya Yesu Mwalimu, najua kuna vitu vingi ambavyo Yesu alileta ambavyo vinatupa taswira ya kujua kwamba oh, nia yake ilikuwa hii, nia yake ilikuwa hii.
Kweli.
Sasa vitu ambavyo tunavisoma kutoka kwake, lakini kwa wakati huu tunaomba tuende mapumziko, na mtazamaji usiende mbali, kwa kuwa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia bado kinaendelea. Na leo hii tunaomba msamaha kwa sababu kipindi chetu kinakuja kwako saa 12 jioni, si saa 1 kama ilivyo kawaida. Lakini ni kwa wiki hii tu. Wiki ijayo tutarudi masaa yetu ya kawaida, na asubuhi pia najua kuna kipindi chetu cha moja kwa moja ambacho kitakuja kwako saa 3 asubuhi siku ya Sabato. Lakini pia unaweza kututizama kwa hck.co.ke, ambayo iko ni utaiona kila saa. Si unajua watu wengine wanasema hamko DSTV, hatuoni kila mahali. Ukiwa unaweza kwa nyumba, unaweza ni kama uko na wifi unaweza kututizama Hope Channel Kenya kila wakati. Mungu akubariki. Tutarudi baada ya mapumziko.
Amen.
Mtazamaji, karibu tena kwa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Na leo hii tunaangalia nia ya Yesu ama masomo ambayo alituletea sisi yeye kama mwalimu mkuu. Na walimu wameshatuambia maneno haya yametokea vizuri, na tunaamini kwamba kabla tumalize kipindi chetu utakuwa umeshaelewa maneno ambayo ni matamu mazuri sana ya kuangua roho na kukuonyesha njia usije ukapotea. Na Yesu hakuwa na nia hiyo. Nia yake ilikuwa ni kila mtu aokolewe, ambaye ndio nia yake jadi na leo bado anataka kila mtu aokolewe. Mwalimu Eric, tunakuta kwamba katika hili jambo ambalo mwalimu ameshaanza kutueleza, jambo hili la nia ya Yesu, ni vitu gani pengine katika mafunzo tunayotoa katika Biblia yanaweza kutuonyesha nia ya Yesu ilikuwa nini? Ama the mind of Jesus Christ.
Asante. Asante. Kwanza ningependa kushukuru kwa sababu ni kwa namna gani ndugu yetu umepata kueleza nia ya Yesu. Lakini tungesoma kitabu kile cha Mathayo sura yake ni ya 20. Unaweza soma kwa watu wako labda wakati mwingine, ama mwalimu tusomee tu.
Tunaweza isoma mwalimu.
Asante.
Mathayo
Mathayo 12 na aya yake ni ile ya 30. Biblia inasema nini? Labda ni ndio niwe.
12:30 inasema hivi mwalimu: mtu asiye pamoja nami yu kinyume changu, na mtu asiyekusanya pamoja nami hutapanya.
Asante. Asante. Lazima tupate kutambua kwamba nia ya Yesu Kristo ama mambo unayopata mwalimu, kama ulivyouliza swali, ni kwamba ni mafundisho yepi tunayoyapata kutokana na nia ya nani? Ya Yesu.
Ya Yesu Kristo.
Tumeshaweka bayana kwamba nia ya Yesu Kristo ilikuwa ni kwamba ulimwengu wote upate kufanya nini?
Kuokolewa.
Kuokolewa. Ndiposa unaposoma kitabu kile cha Yohana inakuwa 3:17. Unajua wengi wanapenda sana kusoma 3:16, wanaishia pale. Lakini 3:17 inasema kwamba hakuja kwa ajili ya kufanya nini?
Kwa kuhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe.
Kuhukumu, bali ulimwengu upate kufanya nini?
Kabisa.
Uokolewe.
Kuokolewa. Asante. Sasa mafundisho tunayopata pale ni kwamba katika kukombolewa alihimiza jambo la umoja, unity kwa lugha ya Kimombo.
Kweli.
Hapo ndipo naposema kwamba lazima usipokusanya pamoja naye, ina maana kwamba unatapanya,
Unatapanya.
Unatawanya.
na nyie wawili, yeye pamoja na wewe, mnachokifanya ni tofauti. Kwa hivyo hakuna nini? Hakuna umoja. Na hata katika kanisa la Mwenyezi Mungu kunapaswa kuwa na nini? Na umoja. Unaposoma Efeso sura yake ni ya 4 aya yake ni ya 11 hadi pale 13, unapata kwamba wengine watumishi, wengine evangelist, wengine wachungaji, walimu.
Wachungaji
Lengo na kusudi ni kufanya ule mwili wa nani?
wa Kristo.
Wa Yesu. Na ndiposa mwili wa Yesu Kristo unaitwa nini? Kanisa. Unaposoma Wakolosai 1 na aya yake ni ile ya 10. Na kwa hivyo alikuwa anasisitiza swala zima la nini? La umoja. Na alifanyaje mwalimu?
Aha.
Labda nimalize tu, si nikapoteza muda zaidi. Ni kwamba unaposoma kitabu kile cha Filipi sasa 2 pale 5 na 6 inasema kwamba hakuona jambo hili la uungu kuwa kitu cha kushikamana nacho sana, lakini bali alichukua mwili, incarnation, alipokuwa anatueleza pale, ili aje kukomboa nani?
Cha kushikamana nacho. Alichukua mfano wa mwanadamu.
Mfano wa mwanadamu, ili aje kunikomboa mimi na nani? Na wewe.
Na
Na hivyo inamaanisha kwamba Kristo alichokifanya pale ni kuchukua hatua ya unyenyekevu. Hatuwezi kuongoa roho ikiwa kiburi kimetawala. Naamini Mithali inasema kwamba mambo sita ikiwa sio saba Mungu anayechukia ni moyo wa nini? Wa kiburi.
Kiburi.
Wow. Katika Warumi 15 mstari wa 5 na wa 6 inasema, na Mungu mwenye saburi na faraja wajalie kunia mamoja ninyi kwa nyinyi, kwa mfano wa Kristo Yesu, ili kwa moyo mmoja na kwa kinywa kimoja mpate kumtukuza Mungu Baba wa Bwana wetu Kristo. Anasema kwa kinywa kimoja
Kimoja
Moja.
na moyo mmoja.
Moja.
mmoja
Sasa kumaanisha katika kusanyiko ambalo unasema, yani mwili wa Yesu, kunastahili kuwa na moyo mmoja na kinywa kimoja.
Kabisa.
kweli.
Mwalimu, tupe habari.
Asante. Yesu huyu ni kwamba alipokuja, tunaangalia nia ya Yesu, na unapoangalia ni kwamba yeye mambo yake yote alisema kwanza yeye na Mungu ni kitu ngapi? Kitu kimoja.
Kimoja.
Kumaanisha kwamba yale mambo ambayo anafanya inatokana na Baba.
Kweli.
Kwa hivyo alitufundisha hoda ama jinsi ya kufanya mambo, isiwe tunafanya mambo yetu. Huwezi ukasema hiki leo unafanya kinyume kesho.
Kile leo.
Mambo ya Yesu ni kwamba katika hali ya Ukristo ili iweze kuonekana katika dunia, mambo ambayo inatoka katika kinywa chako na matendo inafaa kuambatana.
Kweli.
Na inaposema kwamba kinywa ni kimoja
Na moyo.
na moyo, Yale ambayo yanatoka kwa moyo ndio yatatoka kwa kinywa. Basi ikiwa mtu anafanya kama ile yenye ilikuwa ya mwanzo, nakumbuka pale kwa joka chenye alifanya Mwanzo 3, kwamba yeye alikuwa crafty. Maana yake ni kwamba akona ujanja. Yale ambayo yako kwa moyo ni tofauti na yale ambayo yanatoka kwa mdomo.
Udanganyifu.
Sisi tunaitwa ili Yesu anapotuongoza kama mwalimu mkuu ni kwamba tuweze kuwa na moyo mmoja kama yeye anavyokuwa na Baba, na pia tukue na hiyo yani kinywa kimoja. Asante.
Mwalimu, kwa hilo jambo tu, ukisoma kitabu cha Yohana 13 kuna jambo alituambia mstari wa 34, nitawasomea. Ninyi kazi yenu ni kupiga msasa, mimi ni kusoma tu. Anasema, amri mpya nawapa, mpendane kama vile nilivyowapenda ninyi, nanyi mpendane vivyo hivyo.
Nyinyi kwa nyinyi.
Hivyo watu wote watatambua ya kuwa ninyi mmekuwa wanafunzi wangu, mkiwa na upendo ninyi kwa ninyi.
Wangu pendo kwa nyinyi.
Kwa nini?
Mwalimu, endelea.
Asante.
Nafikiri nimekufungulia mlango tu.
Nashukuru sana. Yaani nia moja ni kwamba anayotaka watu wapate kuitambua, hususan mimi na wewe ambao ni Wakristo kwa sasa, hata pale kanisani katika mwili wa nani? Wa Kristo.
Wa Kristo.
Ni kipi kinachopaswa kufanyika? Ni kwamba upendo udhihirike. Unajua mwalimu, watu wamekuwa watunzi wazuri wa nyimbo, wanasema ikiwa unampenda Yesu sema nini? Amina. Ni sawa kusema amina, tukatai, lakini kwa mujibu wa maandiko matakatifu pia, ikiwa unampenda Mwenyezi Mungu unazishika nini? Amri zake.
Amri zake
Ni kwa nini amri zake? Unapata kwamba ndio tabia ya nani? Ya Yesu. Kwa hivyo Kristo akahimiza swala zima la nini?
ya Mungu Yesu
La upendo. Lakini unapaswa kujiuliza ni je, ni kwa nini ni upendo? Isingalikuwa ni upendo, ina maana kwamba Mungu angemtuma mwanawe wa kipekee kwa ajili ya kufanya nini? Kwa ajili ya kutukomboa.
kutuokoa
Lakini nia moja hiyo, kinywa kimoja, ni yale mambo ambayo ya kinzani. Unapopata kwamba Kristo anapoongea na mambo ambayo Mungu anayakusudia ni yale yale.
ni kimoja.
Ndio maana kusema kwamba kinywa kimoja.
Mwalimu, tuende hapo kwa Wafilipi 2. Nataka tuanze mstari wa pili.
Nimefika.
Anasema, ijalizeni furaha yangu ili muwe wenye nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Furaha yangu nia moja, wenye mapenzi mamoja, wenye roho moja, mkinia mamoja.
Asante.
Unajua kumbe jambo muhimu hapa kwanza ni nini? Ni
Ni
Umoja.
umoja.
umoja
Sasa sikia mstari wa 3 anasema, msitende neno lolote kwa kushindana,
Lote kwa kushindana, wala majivuno bali kwa unyenyekevu kila mtu na mhesabu mwenziwe
wala majivuno, bali na mwenziwe kuwa.
bora.
kuwa bora kuliko yeye.
Nataka mwalimu mnifafanulie hizo aya mbili. Kuna mambo mazito hapo.
Asante. Kwa mujibu wa kitabu tumesoma ambacho ni kile cha Wafilipi, sura yake ni ya 2 na aya yake ni ya 3 pale.
Wafilipi.
Nasema kwamba umuhesabu ndugu yako kuwa bora
Kuwa.
Kuwa bora kuliko nafsi yako.
kuliko nani? Wewe.
Na unajua hapo mwanzo amesema msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno.
Kwa kushindana. Asante. Kwa majivuno.
Asante. Mimi ninachokipata kule kwa mjibu wa maandiko matakatifu, napata kwamba unajua ni Kristo, maelezo yote yanatolewa kwa ajili ya nani? Ya Kristo. Nasi tunaitwa Kristo, napaswa kumuiga mwalimu ambaye ni nani? Ni mkuu.
Ndio.
Hata Paulo anasema kwamba niigeni mimi kama mimi ninavyomuiga nani? Mwalimu. Kwa hivyo yeye akushindana. Baadhi ushahidi uko wapi? Unaposoma kitabu kile cha First Peter, yani waraka wa kwanza wa
Kwanza
Wa Petero
Petro 2 pale 21 mpaka 22 pale utapata kwamba yeye hata alipotukanwa akufanya nini?
Hakufanya kitu.
Akupata kutukana.
akujibu
Kwa hivyo akuruhusu swala zima la kufanya nini? La kushindana. Kwa hivyo tunapohubiri, tunapoongoa roho, tunaposhughulikia kazi za Mwenyezi Mungu, mashindano hayapaswi kuwa. Mtu anaweza jiuliza ni kwa nini? Kwa sababu hata shetani mwenyewe alikuwa anataka kushindana pamoja nani?
na Mungu.
Na Mungu.
Mwalimu Jonas, najua ni vigumu sana kumwona mwenzako afadhali kukuliko. Sijui ni dhana ya kimwanadamu.
Mwalimu, huyu Yesu alipotaka kwenda mbinguni akasema, akaambia wale wanafunzi. Unajua wanafunzi walifundishwa, lakini sasa bado wako na ile ubinadamu, ile ubinafsi imo mioyoni mwao.
Ndio.
So,
Nasikia unajua Yesu akikaa hivi, nani ule Yuda amekaa hapa, Petro amekaa hapa, finya kwa Yesu. Endelea mwalimu.
Sasa Yesu aliwahurumia sana na akawaambia, sitawaacha peke yenu, nitaenda kwa Baba ili niambie alete nini? Roho Mtakatifu.
Msaidizi
Huyu Roho Mtakatifu tutakapopokea tutaweza kuwa na umoja huu.
Kweli.
Manake Roho ambaye ni wa Mungu atakapokuwa ndani yetu, yeye ndiye ambaye atakuwa anaongea, sio mimi. Ndio manake Paulo ama ni nani alisema kwamba si mimi ndio naishi, bali ni Kristo anaishi ndani yangu.
Ndani yangu.
Hili matendo yaonekane ni ya Kristo. Angalia hapa, utawezekanaje kama mwanadamu kuweza kuweka rafiki yako ama mwenzako hawe bora kukuliko?
Kukuliko.
Sisi wanadamu tuna ubinafsi mwingi sana, na naomba Mungu msamaha, manake tunaishi katika nchi hii ya dhambi, na kuepukana na hiyo inahitaji uvumilivu, inahitaji unyenyekevu ili uweze kutumiwa na Roho Mtakatifu.
Kweli.
Maanake kuona mwenzako bora kukuliko wewe ni naweza sema ni test kubwa sana.
Sana. Ni mambo mazito sana.
Sisi wa Kristo ni mambo mazito, Ni mtihani mkubwa sana, ambapo tutakapokuwa tumefaulu kwa hiyo, basi tutakuwa
mtihani.
Tumeiva.
tumeshinda dhambi.
Tumeiva.
Na mwalimu, wacha tu niongezee kwa kusema kwamba anasema kwamba ijalizeni furaha yangu ili muwe na nia moja, wenye mapenzi moja, msitende neno lolote kwa kushindana.
Ili
Angalia sisi ambao vile tunaishi wa Kristo, wa Adventista wa Sabato, tunaangalia jinsi vile tumevaa, jinsi vile mtu amekaa. Nasema tunaanza kumpima pima, huyu si wa kiwango wangu. Sasa tunaanza kushindana jinsi ya kuvaa, jinsi ya magari, jinsi ya tumeanza kuweka zile vitu za kuzuia Yesu tena aje ili hiyo ni ombi tu.
Tabaka. Na kuna mambo ya maana tunge
Kabisa. Hiyo ni ombi tu tunahitaji kwa Baba.
Mwalimu, najua umegusa kidogo. Sasa ulikuwa uchaguliwe elder, nafikiri chance yako imepotea hivyo.
Sitaita wito.
Uchaguliwe tena. Sasa tunaona kwamba katika jambo hilo kwamba mara nyingi katika himaya ya kanisa huwa tuna shida sana na mambo ya majivuno na kushindana.
Kabisa, kabisa.
Unajua kuna watu wanakuambia kwamba hapana, mimi lazima nichaguliwe kwa sababu hata hii plot ambayo kanisa imejengwa hata ni baba yangu alitoa ama nilitoa mimi.
Nilitoa.
Sasa tunashindwa, basi wewe fanya hivi, chukua ploti utuachie kanisa. Sasa lakini tunaona kwamba watu wana ubinafsi aina fulani. Lingine ni kwamba pengine watu wanajaribu, unajua katika kanisa, mwalimu, unaweza kuta tunataka kujenga kanisa.
Kabisa, kabisa. Naam.
Ndani ya kanisa kuna wajenzi, watu ambao ni wahandisi, wamesomea mambo haya, lakini hatuwaangalii.
Kabisa.
Tunaenda kutafuta mhandisi mwingine kwingine, aje.
Kule nje.
Alafu wale tunaleta wengine ni watu hawajui kitu wanafanya, wale kwa kizungu wanaitwa quack. Alafu mtu hapa ndani ya kanisa anasema hapana, hapa naona kama haitaenda vizuri. Hakuna mtu anamsikiza, acha sijui nini na unajua kama tungekuwa tunaona wenzetu afadhali kutuliko, tungesikiza kila mtu, unaona.
Tunaona mashindano. Kutuliko. Kabisa, kabisa.
Na kuna watu kwa kanisa ambao mimi husema ni saints.
Sisi ambao tunahubiri mbele ya kanisa, mtu asifikiri kwamba sisi ndio ati watu wa maana mbele ya mbinguni.
Ati tuko afadhali kuwaliko.
Kuna watu hapo kanisani, Mungu anawaona kutuliko.
Kweli.
Anajua ule ni mwanangu. Huyu anahubiri anatumia jina langu.
Kabisa.
Kwa hiyo kuna tofauti kubwa sana.
Tofauti.
Sasa ndio tujue kwamba tukipendana kuna vitu vingi ambavyo tutaviona kwa wenzetu ambavyo tutaona, hey, kumbe mwenzangu yuko hivi, kumbe tuko hivi, na tutapendana sana.
Kabisa.
Walimu pia hapa anasema iweni na nia hiyo hiyo ndani yenu ambayo ilikuwemo pia ndani ya Kristo Yesu, ambaye yeye mwanzo alikuwa yuna namna ya Mungu, naye hakuona kule kuwa sawa na Mungu kuwa ni kitu cha kushikamana nacho, bali alijifanya kuwa hana utukufu, akatoa namna ya mtumwa, akawa ana mfano wa nani?
Ilikuwa katika Kristo. Hakujifanya
Wa mwanadamu.
Mwanadamu.
Tena alipoonekana ana umbo kama la mwanadamu, alijinyenyekeza akawa mtii hata mauti. Naam, mauti ya wapi?
Ya
Ya msalaba.
Na msalaba.
msalaba.
Mwalimu, nafikiri kwa dakika moja ili mwalimu amalizie hiyo sehemu nyingine. Kwa dakika moja tu, hii nia ya Yesu ya kunyenyekea tunaweza ipata vipi?
Asante. Tutaweza tu kuipokea nia hii ya Yesu ya unyenyekevu iwapo tutapokea Roho Mtakatifu. Huyo ndiye ambaye ataweza kutuishi.
Naye tunampokea vipi mwalimu? Ndio kuna mtu auliza, nitajuaje niko na roho yule mtakatifu?
Naam, inahitaji kwanza uwe msomi wa Biblia.
Ndio.
Uongee na Mungu. Neno hili litakuwa linakuongelesha. Maana yake neno hili ni Yesu Kristo. Utakapokuwa umepokea neno hili, itakuwa inakuyeyusha.
Kweli.
Ile kiburi kinatoka. Na basi utakuwa na chanzo ya weza kupiga magoti na kuomba Mungu Baba. Na Mungu Baba atakupa Roho Mtakatifu wake.
Asante mwalimu. Unajua Yohana 14:15 anasema mkinipenda mtazishika amri zangu.
Mtazishika amri zangu.
Kweli.
Alafu anasema nami nitawaletea msaidizi,
Kabisa.
Asante.
naye atawapa yule.
Atawapa.
Sasa ndio tunaona kwamba mwalimu, nataka kupea nafasi nikubali niseme vitu fulani kwa sababu kuna sehemu kidogo hatujagusia.
Mwalimu, labda sekunde tu. Asante. Barikiwa mwalimu.
Tunaona kwamba Yesu, unajua ukisoma Wakorintho wa pili 5 inasema Yesu alikuja kupatanisha ulimwengu na Baba. Unajua mwanzo katika bustani ya Edeni sisi na Baba tulikuwa tunapatana, lakini kwa sababu ya dhambi
Kweli.
Tukaachana.
tukatengana. Sasa tulipotengana, Yesu amekuja kuleta kama yeye ndiye
Kutuleta.
Upatanisho.
anasema mimi ndimi njia, kweli na uzima, mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi.
Na uzima.
Ina maana yeye mwenyewe ndiye hii ngazi ya kutufikisha kwa Baba.
Kweli. Asante mwalimu.
Sasa ndio tunaona, lakini kuna kitu anasema kwa hiyo Korintho wa pili 5:17 anasema tukimpata Kristo tumekuwa kiumbe kipya. 18 anasema Mungu alikuwa ndani ya Kristo kupatanisha ulimwengu na yeye.
Ulimwengu.
Amina.
19 kwa hiyo 18 kisha anasema na ametupa huduma ya upatanisho. 19 anasema ametupa neno la
La
Na
upatanisho.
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 20 anasema sasa nyinyi ni wajumbe.
Kweli.
Sasa ndio tunaona kwamba kumbe Yesu alipopatanisha ulimwengu ametufanya sisi pia kama wapatanishi.
Kweli.
Sasa kwa kusoma kwa Kristo kama mwalimu wetu mkuu, lazima tuwapatanishe watu kwa Mungu ili tujulikane kwamba kumbe tunaelewa nini nia ya Kristo.
Kabisa.
Asante mwalimu.
Na mwisho pia niseme kwamba unajua zamani kulikuwa mataifa na Waisraeli hawapatani.
Kweli.
Na sisi tulikuwa mataifa. Sasa tunaona kwamba Yesu alipokuja akabomoa kile kiambaza kilichokuwa cha kati wa Efeso 2 kuanzia mstari wa 11 mpaka 16. Akabomoa kile kiambaza, yani ule uadui uliokuweko.
Yes.
Kweli.
Unajua katika hekalu kuna mahali ambapo mataifa, mtu wa taifa hangefika. Maana unaona Paulo alipokuja na Timoteo wakasema hawezi ingia hapa. Paulo akamtairi Timoteo ili apate nafasi ya kuingia huko ndani, akaweza kuaccess.
Ya kuweza kuaccess.
Yeah.
Mwalimu, nafikiri hapo ndipo nilikuwa nataka kusema.
Asante.
Lakini kwako nilikuwa nataka utuambie, Yesu alikuwa pia na wanafunzi wa kwanza, kando na wao wanafunzi sisi tunajua ambao tunaweza orodhesha.
Amina.
Ndio.
Asante mwalimu. Yesu alikuwa na wanafunzi wake ambapo kwa kweli watu wengi tunapochunguza Kristo kama mwalimu tunapata kwamba wanafunzi wake, labda tunadhania kwamba wanafunzi wake walikuwa ni wale wanafunzi 12. Yaani hapo ndipo watu wengi tunaishia, akili yetu iko pale, lakini katika kuchunguza maandiko zaidi unapata kwamba kulikuwa na wanafunzi
Akili yetu iko hapo.
Wengine.
wengine. Sasa tungependa labda kuwatambua hawa walikuwa ni akina nani. Unaposoma kitabu kile cha Luka sura yake ni ya 2 na aya yake ni ya 8 hadi pale 20 unapata wanafunzi, na wanafunzi walikuwa ni mamajusi.
Ndio.
Mamajusi kwa Kiingereza mwalimu na wahitaji wale wa mashariki walikuwa na Kiingereza wanaitwa the wise what?
Wa mashariki. The wise man.
Wise men.
The wise men from east.
East.
Ni kwamba hawa Ndiyo waliokuwa miongoni mwa wanafunzi wa kwanza kwanza, ambapo wengine wetu tujapata kufanya nini? Kuwatambua. Lakini kabla ya hapo tena, hata maisha ya Kristo, unaposoma Isaya pale 7 unapata 14, unasema kwamba mtoto atazaliwa, bikira atachukua mimba kwanza, atamzaa mtoto na jina lake ataitwa, kuendelea mpaka ile.
Kweli. Kweli.
Unapata kwamba huyu Kristo naye alikuwa mwalimu hata kwa wazazi wake.
Kweli.
Jambo ambalo watu wanashindwa kulielewa, inakuwaje? Tumeshakwambia pale unaposoma Isaya 9:6 kwamba huyu Kristo anasema anaitwa kwamba yeye ni Mungu mwenye nini?
Kweli.
Mwenye nguvu, kwa mujibu wa maandiko matakatifu. Kwa hivyo akawa ni mwalimu kwa wazazi wake. Jambo la kwanza. Hasa alikuwa mwalimu kwa namna gani?
Hiyo ni ngumu sana kwa Waluhya.
Yaani vigumu.
Kwetu.
Hata sio kwenye pekee, hata kwetu tunapotoka ni vigumu.
Kwetu ni ngumu sana.
Hata kwa jamii nyingi ni vigumu, ni vigumu.
Ni vigumu
Anakuwaje mwalimu kwa hata wanafunzi wake?
Wazazi wake.
Yaani wazazi wake, samahani. Unapata kwamba ni wazazi na ni wanafunzi bado.
Kweli.
Unapata kwamba hata katika maisha yale ya kwake yalikuwa ni kielelezo kwa nani?
Kwao.
Kwake. Na si hivyo pekee, angalia hawa wanapokwenda kwa ajili ya kumtazama ama kwa ajili ya kumwona huyu mfalme, mimi mamajusi kwa ajili ya mfalme ambaye amefanya nini?
Ama majusi.
Amepata kuzaliwa. Kuna jambo moja ambapo ningependa watu wapate kulitambua.
Ndio.
Unapata kwamba wanaenda kwa ajili ya kufanya nini? Ya kumwabudu.
Kumwabudu.
kumwabudu
Unajua watu wanakosa kuelewa na kwa nini Kristo anaenda kuabudiwa na ni mtoto. Unaposoma hicho kitabu cha Luka kinakuambia kwamba anatoka katika ukoo wa nani? Wa Yuda.
wa Daudi.
Ndio.
Na hapo wa Daudi, asanti. Na hata Yuda ni sawa. Unapata kwamba hapa ndipo mfalme angefanya nini?
Anatoka
Angetokea. Kwa hivyo wakaenda kwa lengo na kusudi kwa ajili ya kufanya nini? Ya kumuabudu. Lakini mbali na hapo, tabia yake unapata kwamba ikawa ni kielelezo kwao.
Asante. Asante mwalimu. Asante. Naona muda wetu umeyoyoma, mwelekezi wetu ameanza kunisondea kidole, lakini tunaona kwamba nafikiri vile mwalimu alivyoeleza mtazamaji ni kwamba huyu Yesu hata katika utoto wake aliabudiwa.
Kweli.
Na wale walimwabudu ni wale walielewa, walisoma neno wakaelewa kuna kitu kitatendeka.
kabisa.
Asante.
Lakini wenye walikuwa na neno wenyewe hawakuelewa. Inawezekana tuwe na neno tusielewe majira, tusielewe kuja kwake na tukose mbingu.
Kweli.
Lakini kwa sababu ya kutufunza na kwa sababu tumekita katika mazingira ya kusoma, ninaamini mtazamaji kwamba tutaelewa jambo hili, tusije tukapatikana nje ya zizi la Kristo ambalo mlango uko wazi. Ndio tunasema tusome kwa Kristo ili hata sisi tunapoenda nje kwa walimu tumemakinika katika jambo hili, na watu wanaposikiza neno la Mungu waseme hakika tunamtaka huyo Mungu.
Amina.
Mwalimu wetu, tufungie kwa ombi.
Asante. Tuamini tuombe. Baba mtakatifu uliye juu mbinguni, jina lako litukuzwe na uhimidiwe milele. Umetupa nafasi mwafaka, lengo na kusudi ni kuchunguza huyu mwalimu mkuu, ambapo kwa kweli ulimwengu hauwezi kupata mwalimu ambao unaweza kumlinganisha na yeye. Tumetambua kwamba alipokuja alikuwa na unyenyekevu, na alipokuja alikuja kumtangaza Mungu. Basi kwa njia kipekee naomba kwamba nasi maisha yetu tuishi kumtangaza Mungu. Na yeye alikuwa na unyenyekevu kiasi kwamba alituona sisi kuwa bora ili kwamba apate kutuokoa. Nasi tuomba kwamba katika swala zima la kuhubiri Injili, nasi tuone wenzetu kuwa bora, kwamba wanapaswa nao kupata uzima milele. Bariki kila umoja na kila mno, tuandae kwa ajili ya ujio wako kwa mara ya pili, na ni katika jina tukufu tumeomba na hata kuamini.
Amen.
Amen.
Amen. Asante mwalimu, asante mwalimu.
Asante.
Mtazamaji, sisi tumefika ukingo wa kipindi chetu cha uchambuzi wa Biblia. Lakini asubuhi tutaungana tena pamoja saa 3 tukiwa na walimu wengine ili tukaweze pia kulifunua jambo hili, na tutakupa nafasi wewe kupiga simu ama kutuma ujumbe mfupi uulize maswali ama utoe changizo. Lakini kwa leo sisi hatuna budi kufunga jamvi na tunasema Mungu akubariki na wikendi yenye mibaraka.
Amina.
Amina.